Wadau wa masuala ya elimu nchini wameishauri serikali kuweka falsafa madhubuti ya elimu pamoja na mipango mikakati itakayosimamiwa na sheria kwa lengo la kudhibiti ubadilishwaji wa mara kwa mara wa mfumo wa elimu nchini ambao unadaiwa ndio chanzo cha kushuka kwa kiwango cha elimu. Kisa Mwaipiana anaripoti.
Wakizungumza katika mahojiano maalum na Channel 10, wadau hao wamesema kuwa kumekuwa na tabia kwa baadhi ya viongozi wa serikali kuondoa utaratibu wa mifumo mbalimbali ya elimu kila mara, hali ambayo imekuwa ikileta usumbufu pamoja na kupunguza ubora na umakini wa elimu kwa walimu pamoja na wanafunzi. Aidha, wadau hao wamesema kuwa ubadilishwaji huo wa mifumo ya elimu katika sekta ya elimu pia umekuwa ukisababishia hasara na gharama kubwa kwa serikali na wazazi kutokana na ubadilishwaji wa vitabu kutoka mfumo wa awali kwenda mfumo mpya, ambapo wazazi wenye watoto wengi hulazimika kununua vitabu vipya kwa ajili ya watoto wao, huku serikali ikilazimika pia kutoa fedha kwa ajili ya uchapishaji wa vitabu hivyo.
Sasa hivi kwanza lazima tuwe na falsafa ya elimu. Elimu yetu ni kwa ajili ya nini? Elimu yetu ni kwa ajili ya nini? Tukishakuwa na hicho, baadaye itafata kuwa na mipango mikakati na malengo makuu ya elimu yetu. Tukishafikia huko sasa, lazima tuhakikishe kwamba yale malengo yanapangiwa mikakati na hiyo mikakati inapangiwa mipango, na mipango ina mahitaji mengi sana, mojawapo likiwa ni swala la bajeti. Sasa tumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye bajeti ya sekta ya elimu.
Hizi curriculum zimewekwa zifundishwe, lakini hatuzi revisit tena. Wenzetu wanaziangalia, je, zimekidhi ile demand tuliyoitaka? Tunaingia kwenye viwanda, kwa mfano sera kiserikali kabisa. Je, tumeandaaje sera zetu hizi, I mean hizi curriculum kwamba by 10 years to come, wakati nchi tumekuwa na viwanda katika serikali hii awamu ya tano ambao wamesema tuwekeza zaidi, tunatakiwa tuwaandae sasa watu watakaofanya katika hizo field, tuandae mindset ya wanafunzi kuingia katika hizo field. Tuna oil and gas hapa sasa hivi, tuna petroleum engineering. Sioni kabisa msukumo ambao unawekwa kwamba wanafunzi wawe tayari kusoma.
Wakizungumzia hali ya elimu nchini pamoja na changamoto zake, wadau hao wamesema kuwa hali ya elimu nchini hairidhishi, hivyo jitihada za dhati zinahitajika serikalini na wadau wote wa elimu nchini kuhakikisha kiwango cha elimu kinapanda. Kisa Mwaipiana, Channel 10, Dar es Salaam.